Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu Rehema Salim. Tunakualika tukiwa wazima buheri wa afya tele, na tuanze na muktasari kama ilivyo kawaida.
Wote waliopata ule mgao unaotokana na pesa za ESCROW tunawafahamu.
Sakata la ESCROW laendelea kutikisa. TAKUKURU yasema inawafahamu wote waliochota fedha kupitia benki ya Stanbic.
Waendelee kubaki katika utumishi wa umma mpaka hapo watakapo staafu.
Watumishi zaidi ya 450 kurejeshwa kazini ni baada ya zoezi la uhakiki wa vyeti feki.
Viongozi wa CHADEMA Geita watimuliwa wanachama wakidaiwa kukisaliti chama hicho.
Na rais wa zamani wa Brazil ahukumiwa miaka 9 jela kwa makosa ya rushwa na utakatishaji fedha, akata rufaa.
Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF amesema kuwa baada ya kuachishwa kazi kwa watumishi 12 sasa wanasubiri vyombo vingine vya serikali kuanza mchakato wakati wowote ili waweze kujaza nafasi hizo. Profesa Godius Kahyarara amesema kuwa shirika lilibaini kuwapo kwa ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya ofisi na usimamizi mbovu wa miradi, ndipo walipoamua kuwasimamisha kazi na kufanya uchunguzi na sasa kutoa adhabu hiyo ya kinidhamu. Amesema kamati ya shirika hilo imejiridhisha pasipo na shaka kuwa kulikuwa na uzembe kazini katika maeneo makubwa na kulisababishia shirika hilo hasara.
Kama shirika ni lazima lijaze hizo nafasi kwa kutumia taratibu za kawaida, tutajaza hizo nafasi, lakini kama tulivyoona tangu awali uchunguzi huu ulikuwa unafanywa na vyombo mbalimbali, lakini kwa shirika uchunguzi wake ndio unafikia pale, unachukua hatua za kinidhamu, lakini kuna vyombo vingine vya nchi ambavyo vina majukumu zaidi ya nidhamu, hivyo vinaendelea na utaratibu wake ambao sisi tutausubiri.
Baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa hivyo vyombo vingine vya serikali.
Na vyenyewe vitachukua hatua kulingana na taratibu zao. Sisi taratibu zetu ni hizo tulizozichukua, na wao wana taratibu zao watazichukua kulingana na watakachokiona hapo katika uchunguzi wao.
Kauli hii imekuja siku moja tu baada ya shirika hilo kutoa taarifa kwa vyombo vya habari la kuachishwa kazi kwa vigogo 12 wa shirika hilo.
Waliokata rufaa watumishi kama 450 kidogo, rufaa zao zilipita, na kati ya wale wengine walikuwa ni wale ambao wameolewa.
Tunaomba radhi kwa mchanganyiko huo. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imesema kuwa itaanza kuandika barua kwa waajiri wote ili wawarejeshe kazini watumishi zaidi ya 450 ambao walisimamishwa kazi kutokana na uhakiki wa vyeti baada ya uhakiki na kugundulika kuwa hawakuwa na vyeti feki ila kulikuwa na mkanganyiko wa majina waliotumia. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Raphael Ndumbaro amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo ameweka bayana sababu ambazo zilisababisha watumishi hao kuonekana wanatumia vyeti feki.
Wale 1000 waliokata rufaa watumishi kama 450 kidogo, rufaa zao zilipita, na kati ya wale wengine walikuwa ni wale ambao wameolewa, wamepata majina ya waume zao. Kwa hivyo baada ya kuolewa majina ya waume zao yalikuwa yanatofautiana na majina yao walioko kwenye vyeti. Kwa hivyo wakati ule walikuwa kama ni vyeti vya sio vyao. Na kwa bahati mbaya Watanzania wanapoolewa wanachukua majina mawili ya waume zao badala ya kuchukua jina moja. Kwa mfano Huyu mtumishi wakati anasoma labda alikuwa anajulikana kama Lilian John Ndumbaro. Sasa baada ya kuolewa ameolewa na Richard Joseph.
Katika hatua nyingine, Ndumbaro ameagiza waajiri wote kuwarudisha kazini watumishi waliosimamishwa kazi kutokana na kiwango chao cha elimu ya darasa la saba.
Watumishi ambao waliajiriwa kabla ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 kwa sifa za elimu ya darasa la saba wachukuliwe kama wamehitimu elimu ya kidato cha 4, yani waendelee kubaki katika utumishi wa umma mpaka hapo watakapo staafu. Huo ndo waraka unavyosema. Sasa tumetoa waraka wa kueleza hivyo, lakini kwa bahati mbaya kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kwa baadhi ya maafisa utumishi na waajiri mbalimbali kwamba wao sasa wameamua kwamba watumishi wote kama ni darasa la saba, kama ni nini, wote wale ambao hawana vyeti wanawasimamisha kazi, kitu ambacho sio sahihi.
Pia amesema kuwa serikali itatoa tamko rasmi kwa wale ambao wamekutwa na vyeti feki pindi watakapokamilisha zoezi la uhakiki wa vyeti.
Sakata la kashfa inayofahamika kama sakata la mgao wa escrow huenda ikapata sura mpya kufuatia uwezekano wa idadi ya wahusika kuongezeka kulingana na madai ambayo yalizungumzwa sana kwenye bunge la awamu ya utawala uliopita kwamba kuna watu wengine ambao walipata mgao wa fedha hizo kupitia benki ya Stanbic, tofauti na wale wanaofahamika ambao walipewa fedha zao kupitia benki ya Mkombozi. Ben Mwang'onda anaarifu zaidi.
Kamati ya wakati ule ya mahesabu ya fedha PAC, ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni mbunge wa sasa wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, ilifanya kazi kubwa kujaribu kuchimbua ukweli kuhusiana na sakata hili la escrow.
Escrow mgawanyo wa fedha uligawanywa katika makundi mawili, lakini fedha zote za kutoka Benki Kuu zilikwenda benki ya Stanbic, na baadaye ndio zikatoka fedha dola milioni 75 kutoka benki ya Stanbic kwenda benki ya Mkombozi. Sasa zile ambazo zilikwenda Mkombozi, kamati ilivyoomba taarifa ilipatiwa majina na akaunti za watu, kwa sababu aliyekuwa anawagaia fedha alikuwa ameweka sharti kwamba ni lazima wafungue akaunti katika benki ile. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kupata fedha zimekwenda kwa nani na jina na akaunti pale pale Mkombozi. Lakini hizi ambazo zilichukuliwa kutoka benki ya Stanbic, kuna ambazo zilichukuliwa kwa taslim, kwa fedha taslim, na kuna transaction moja ilikuwa ni zaidi ya bilioni 73 ambayo ilichukuliwa kwa mara moja na ilichukuliwa kama fedha taslim. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuweza kupata orodha ile kwenye taarifa ambayo kamati ya bunge ya PAC iliomba kutoka kwa Benki Kuu na kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Lakini watu wa PCCB wanayo orodha hii kwa sababu katika kikao chetu tulichofanya na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa PCCB ndugu Edward Hosea alitufahamisha kwamba walipata CCTV cameras ambazo zilionyesha watu wote namna walivyokwenda kuchukua zile fedha.
Kufuatia hali iliyojitokeza wakati huo, Zitto anasema bado uchunguzi wa kina utahitajika kufanywa na vyombo vya usalama vya taifa hatimaye kuweza kuwabaini wale wote waliohusika kwenye mgao huo.
Uchunguzi wake ni uchunguzi ambao unapaswa kuwa mpana sana na uhusishe watu wengi sana. Wizara ya Nishati na Madini, TANESCO, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha na Ofisi ya Rais Ikulu. Kwa hiyo ni jambo ambalo taasisi yetu ya uchunguzi wa utoroshaji fedha, Financial Intelligence Unit, inapaswa kupitia kila Senti ambayo ilitoka katika mfumo mzima ili kuweza kufikia ni watu gani ambao walihusika. Na kuna watu ambao walinunua mali ziko Dar es Salaam. Kuna mtu mmoja mtaa wa Haile Selassie ana nyumba takriban 10 ambazo alizinunua kipindi hiki cha sakata la Tegeta Escrow, ambayo ni zaidi ya bilioni 20 mpaka bilioni 30 zilizotumika katika manunuzi yote haya. Wote hawa ni watu ambao TAKUKURU inao inaweza ikawafanyia uchunguzi.
Mwenyekiti huyu wa kamati ya bunge ya zamani ya PAC anasema wakati umefika sasa wa kutekeleza maazimio yote ya bunge yaliyotolewa kuhusu sakata hili la escrow.
Bunge lilikuwa na maazimio 8. Azimio la kwanza kabisa ni hili ambalo sasa limefanywa, lakini kuna azimio la kutaifisha mitambo ile ili iweze kuwa ya TANESCO. Hili bado halijatekelezwa, lakini taarifa ni kwamba leo ndio siku ya mwisho ya leseni ya IPTL kufanya kazi nchini. Kwa hiyo kuanzia kesho leseni ya IPTL inakuwa imeisha muda wake, yani ime expire. Kwa hiyo serikali inaweza ikatumia nafasi hiyo kwa sababu hawana leseni tena ya kuzalisha, hawawezi kuzalisha, lakini umeme unahitajika. Kwa hiyo serikali inaweza ikaitwaa mitambo ile kuanzia kesho.
Kwa upande wake, msemaji wa TAKUKURU Musa Misalaba amethibitisha kwamba uchunguzi wa kina unaendelea kufanywa kuhusu kashfa hii kubwa.
Wote waliopata ule mgao unaotokana na pesa za escrow tunawafahamu, kwa sababu tumefanya uchunguzi wetu, tumetumia intelijensia yetu, tulishawabaini muda mrefu toka tuanze uchunguzi. Uchunguzi unaongozwa sheria, kanuni na taratibu. Ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu kusema, kutoa, kuweka wazi siri zetu za uchunguzi. Uchunguzi ni siri, ila matokeo ya uchunguzi yakishakamilika tunaweza kuyaweka wazi. Uchunguzi ni swala linalohusu mchakato. Mchakato maanake hakuna njia ya mkato. Mchakato ambao unakwenda hatua ndefu, mchakato ambao unakwenda hata nje ya nchi, mchakato ambao unagusa taasisi mbalimbali, mchakato ambao unagusa watu mbalimbali, mchakato ambao unagusa taaluma mbalimbali. Kwa hiyo ukikuta swala kama lile unaweza ukasema kwamba yani kama limepoa, lakini sisi tunalifanyia kazi. Ni mchakato ambao mchakato unachukua muda mrefu, ni process, hakuna njia ya mkato. Kwa hiyo lazima sisi tuhakikishe kwamba tumefuata hatua zote zinazonani, tuko makini, hatupendi sisi kazi yetu kulipua, tunatumia weledi.
Ni Musa Misalaba wa TAKUKURU huyo. Muda mfupi tu uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii Deus Kibamba akiwa nchini Hungary, na kwanza nimemuuliza hatua hii ya TAKUKURU kusema inawafahamu watu waliohusika katika sakata la kaunti ya Tegeta Escrow, wakiwamo waliofaidika na fedha kutoka benki ya Stanbic, inaweka picha gani kwa jamii?
Niseme tu kwamba kuhusu haya yanayojitokeza ni kwamba nafikiri masuala ya kisheria yanaonyesha sasa waziwazi kwamba huwa yanaathiriwa vizuri au vibaya na masuala ya siasa. Kwa hivyo mimi nahusisha kauli ya TAKUKURU na suala hili la pesa kurudishwa na huyu mheshimiwa Ngeleja, na mara anaambiwa anataka akazichukue tena. Kwa hivyo labda niwaambie watu ambao hawafahamu sana kwamba hata mahakamani suala hili litakapokuwa limeshafika mahakamani litakuwa linaathiriwa na jinsi ambavyo watu maoni yao yanasemaje, mtaani kukiwa na watu wanaandamana hapa na pale. Mahakama kidogo, ingawa haiwezi kusukumwa na hilo, lakini kidogo huwa kuna mshtuko juu ya umuhimu wa kesi yenyewe. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba TAKUKURU hatimaye inajitokeza hadharani.
Lakini TAKUKURU bado wanachunguza na hata hayo majina hawajayasema wazi na wanachunguza, lakini ukumbuke kama ni uchunguzi na maana ulianza tangu miaka miwili hiyo iliyopita. Sasa huu uchunguzi unakwenda tu. Kwa nini benki hii peke yake na hii benki nyingine mambo yalikwenda na watu wakagawana pesa na wengine wameanza kuzirudisha?
Labda niseme tu mimi mwenyewe nikiwa mtaalamu wa mambo ya ushawishi na utetezi ndani ya mfumo wa kisheria, lakini nje, hasa nje ya mfumo wa kisheria, tatizo la kujaribu kujibu vyombo vya kiserikali Kujaribu kuendana na kasi ya maoni na matarajio ya umma, huwa ndio hilo, unaanza kutoa taarifa nusu nusu, unaanza kutoa taarifa, kumegua taarifa kidogo kidogo. Na nilichokiona hapa ni kwamba kwa kuwa kuna upepo, kuna mshawasha katika jamii kutaka wajue zaidi kuhusu suala hili, kwa kuwa sasa umepatikana uthibitisho kwamba ala, waliopokea pesa wameanza kujitokeza kusema nilipokea. Unajua wakati ule ilionekana kama utani hivi. Nataka nieleze mambo mawili. Moja ni kwamba uchunguzi ulishafanyika siku nyingi sana. Ulianza siku nyingi, mafaili mengine yalishafunguliwa na kukaribia kufungwa huko huko TAKUKURU, kwa sababu mfumo uliokuwepo wakati huo serikali ya awamu ya 4 ulikuwa ndio wa namna hiyo. Sasa inaonekana kila kitu kimefunguliwa upya, na naomba na ningependa tuweze kuhukumu kwa mtindo wa kasi inayoenda hivi sasa. Kwa hivyo niseme moja la mwisho kwamba ninachokiona sasa hivi, tutashuhudia mengi kuanza kutamkwa na kutajwa, kwa sababu hata hili suala inaonekana hata pesa hii iliporudishwa TRA alafu sasa inatafutwa tena ikachukuliwe, ni kwa sababu kumetolewa ufafanuzi kwamba utaratibu utakuwaje na kwamba je, mtu aliyerudisha fedha anakuwa tena sio mkosaji kisheria kwenye makosa ya rushwa. Tutasikia mengi sana kuanzia sasa, na mimi nitapenda kuchangia kutoa maoni ya kitaalamu juu ya jambo hili linavyoendelea.
Ni Deus Kibamba huyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa akiwa nchini Hungary. Hii ni Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Baruan Muhuza. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na habari zifuatazo. Lowassa ripoti tena polisi makao makuu, atakiwa kurudi tena wiki ijayo. Rais wa zamani wa Brazil ahukumiwa miaka 9 jela kwa makosa ya rushwa na utakatishaji wa fedha, akata rufaa.
Karibu tena, tunaendelea na hii ni Azam News. Mwenzangu ni Rehema Salim na mimi mwenyewe ni Baruan Muhuza. Takriban mwezi mmoja tu kuelekea siku ya uchaguzi mkuu nchini Kenya, suala la uchapishaji wa karatasi za upigaji kura limekuwa kizungumkuti baada ya mahakama kuu nchini humo kuvunja mkataba wa kampuni ya uchapishaji Al Ghurair ya Dubai, wakisisitiza kuwa tume ya uchaguzi IEBC hawakufuata sheria katika utoaji wa zabuni hiyo. Tayari suala hilo limeleta utata wa mabishano kati ya wagombea urais wakiwamo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hata hivyo, tume ya uchaguzi yenyewe ilirudi mahakama ya rufaa kuomba korti hiyo iruhusu kampuni ya Al Ghurair kuendelea na uchapishaji wa karatasi hizo. Aidha, tume ya uchaguzi ilialika wagombea wa urais wote kuweka vichwa pamoja ili waweze kutatua suala hilo, lakini wagombea hao walituma wawakilishi tu wakiwamo James Orengo, Johnston Muthama na Junet Mohamed upande wa upinzani NASA, huku upande wa serikali kwa maana ya mgombea urais wa Jubilee wao wakiwakilishwa na Aden Duale, Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake alisema kuwa mrengo wa upinzani wanatumia mahakama kuingia madarakani, huku Raila yeye akilaumu serikali ya Uhuru Kenyatta kutumia tume ya uchaguzi kuiba kura ifikapo Agosti 8 mwaka 2017. Tume ya uchaguzi ilikata rufaa na kesi itasikilizwa na jopo la majaji watano hapo kesho.
Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Mwanza imelazimika kuvifungia vituo vya luninga vya Star TV na Radio Free Africa na Kiss FM vinavyomilikiwa na kampuni ya Sahara Media Group Limited kwa madai ya malimbikizo ya madeni ya kodi ya serikali inayofikia shilingi bilioni 4.5. Innocent Alois ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni maafisa wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Mwanza walioambatana na madalali wa mahakama wakipiga kufuri milango ya ofisi za utangazaji za kampuni ya Sahara inayomiliki vituo vya luninga vya Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM.
Tumefunga TV, tumefunga redio na tumefunga majengo na vitu vingine mpaka hapo deni litakapolipwa.
Ambayo ni shilingi bilioni 4 na milioni 528 959 884. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tunategemea litakuwa limelipwa deni. Lisipolipwa deni ndani ya siku 14, basi tutakuja kufanya mnada ili kukomboa kodi ya serikali.
Shughuli hii iliyochukua wastani wa saa 4 iliwalazimu wafanyakazi wa vyombo hivyo vya habari waliokuwa kwenye uzalishaji wa vipindi kulazimika kusitisha matangazo kabla ya kufungasha vilago vyao mbele ya meneja utumishi wa kampuni hiyo Rafael Shiratu.
Hii inatokana na malimbikizo ya kodi. Malimbikizo ya kodi ambayo sio ya sasa, ni ya muda mrefu. Tumekuwa tunalipa, lakini mwisho wa siku wenzetu TRA basi wameona kwamba labda hii ni namna pia nzuri, namna ya labda ya kushinikiza labda kumaliza deni lote.
Pamoja na mambo mengine, Shiratu amewatoa hofu wateja wa kampuni hiyo.
Hili ni jambo la muda, ni jambo la muda, lakini kampuni yetu inafanya jitihada kuhakikisha kwamba vyombo vyetu kwa kutumia utaratibu virudi hewani.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato mkoani hapa Ernest Dunde, licha ya kukataa kuzungumzia hatua iliyochukuliwa dhidi ya kampuni hiyo, ametoa onyo kwa wadaiwa sugu wa kodi za serikali.
Sitaki kuzungumzia habari za mteja mmoja mmoja. Mimi ninachokisema ni kwamba wote kwa anayejua kwamba anadaiwa na TRA alete malipo yake mapema.
Aidha, TRA mkoani hapa imeendelea kusisitiza wananchi kutoa na kuchukua risiti pindi wafanyapo manunuzi ili kuhakikisha wanalipia kodi zinazostahili. Innocent Alois, Azam News.
Mwanasheria wa rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, Cristiano Zanin Martins, amesema wanatarajia kukata rufaa mahakamani kupinga adhabu ya miaka 9.5 iliyotolewa kwa mteja wake baada ya kukutwa na hatia ya kula rushwa na kutakatisha fedha. Lula amehukumiwa kifungo hicho baada ya kukabiliwa na mashtaka matano ya ulaji wa rushwa na anakuwa kiongozi wa kwanza wa juu nchini Brazil kuhukumiwa adhabu hiyo kupitia tume ya uchunguzi iliyosababisha makumi ya watu kufungwa. Ben Mwangonda anasimulia zaidi.
Huyu ndiye Lula da Silva ambaye alikuwa rais wa 35 wa Brazil akitawala tangu mwaka 2003 hadi 2011 na anafahamika kutoka familia ya kimasikini. Amekuwa akipendwa na wengi kutokana na namna ambavyo amekuwa akitawala nchi ya Brazil. Kudhihirisha mapenzi yao, wananchi wakajitokeza mitaa ya Sao Paulo kupinga kifungo hicho, na kisha mwanasheria wake akaeleza uamuzi wao.
Então, o juiz deu ciência.
Hukumu iliyotolewa kwa wakati huu inaonyesha hana hatia na kutolewa na jaji ambaye kwa uwazi ameonyesha muda mrefu kwamba hatendi haki, na hivyo kilichofanyika si halali. Imetuonesha kwa mara nyingine mchakato huu umesukumwa kisiasa.
Essa sentença materializa a perseguição.
Wabunge nao wakiwa bungeni wakachangia kwa hisia kuhusiana na suala la Lula kuhukumiwa kifungo cha miaka 9.5 jela.
Juiz Sérgio Moro.
Napenda kumpongeza Jaji Sergio Moro ambaye amemhukumu rais wa zamani Lula kifungo cha miaka 9 na miezi 6 katika gereza la Guarujá.
Kifungo hiki kwa Lula da Silva kinakuja kipindi hiki kukiwa na tetesi alikuwa anajipanga kurejea tena kwa kutaka kugombea katika uchaguzi mkuu ujao, wakati huu nchi ikiwa chini ya Michel Temer.
Kwa mara nyingine tena, waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa ameripoti katika makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam na kuambiwa upelelezi haujakamilika, hivyo anapaswa kurudi tena kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Julai 20 mwaka huu. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Mkuu mstaafu Lowassa amefika katika ofisi za makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam majira ya saa 3 za asubuhi kuitikia wito wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Muda mchache baadaye, nje ya ofisi hizo, mwanasheria wake Peter Kibatala akazungumza na wanahabari na kueleza kilichotokea.
Tumeripoti kwa maana ya Edward Lowassa kama ambavyo aliambiwa na uongozi wa jeshi la polisi kwa maana ofisi ya DCI. Maelekezo ni kwamba turudi tena au warudi tena Alhamis tarehe 20 saa 3 asubuhi. Tutarudi, tutapata maelekezo zaidi. Asante.
Hivyo tu, hatujaambiwa.
Lowassa anahojiwa baada ya kuzungumza kwenye shughuli ya futari akidaiwa kutumia lugha ya uchochezi kwa kutaka kuachiwa huru kwa viongozi wa dini ya Kiislamu wa kundi la Uamsho waliopo katika magereza hapa nchini. Kwa mara ya tatu leo aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Edward Lowassa, lakini pia mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameitikia wito wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, ambapo bado ameambiwa arudi siku ya Alhamisi ya wiki ijayo tarehe 20 kutokana na kwamba upelelezi bado unaendelea. Kutoka Dar es Salaam, Temaloge Kasuga, Azam News.
Huko kanda ya Ziwa, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Geita mjini kimewavua na kuwafukuza wanachama viongozi wawili wa chama hicho, huku wengine watatu wakipewa onyo kali kufuatia tuhuma mbalimbali walizokutwa nazo ikiwamo kukisaliti chama. Waliofukuzwa ni katibu mwenezi jimbo la Geita mjini ambaye ni Edward Manyika na Daud Sunzu Ntinunu aliyewahi kuwania kiti cha udiwani kata ya Kalangalala kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Maamuzi ya kuwafuta wanachama makada hao wa Chadema wametangazwa na Kangeta Ismail, katibu wa jimbo la Geita mjini, baada ya kikao cha kamati tendaji kwenye jimbo hilo kuketi Julai 11.
Juzi juzi hapa palikuwa na uzinduzi wa majengo ya Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa hapo Chato. Katika hali ambayo isiyo ya kawaida, walipanga njama za kwenda kurudisha kadi na kuanza kushawishi baadhi ya watu wengine waende kurudisha kadi eneo lile la Chato. Lakini sisi tukaenda mbali tukasema kama katibu mwenezi anafanya vitu kama hivi na ndiyo msemaji wa chama, manake hapa hakuna chama sasa, ni bora tuondoke kwenye hizi ofisi. Tuliazimia mambo yafuatayo. Moja ni kumvua wanachama kuanzia hiyo tarehe 11 mwezi wa 7 2017 saa 12:30 jioni. Pili, na aliye mshawishi kwa maana aliyekuwa mgombea wa udiwani kata ya Kalangalala Mzee Sunzu Daudi Ntinonu, naye pia tumemvua wanachama kwa sababu ni sehemu ya moja ya watu ambao walioambatana naye kwenda kule kwa ajili ya lengo la kurudisha kadi.
Kangeta amesema kwa mwaka huu pekee jumla ya wanachama watano wakiwamo kiongozi mmoja wamekihama chama hicho, lakini ameudhihirishia umma kuwa Chadema jimbo la Geita bado kipo makini. Pia Azam News imezungumza na wanachama waliotimuliwa.
Uchaguzi wa mkoa uliofanyika nadhani mwezi wa 4, mimi nilikuwa namuunga mkono mtu mmoja anaitwa Muta Robert kama mgombea mkoa. Nikaacha kumuunga mkono ambaye ni mwenyekiti leo wa mkoa Fabian Mahenge ambaye ni mwenyekiti wa jimbo. Nikamweleza, wewe uko kwanza, niliwakutanisha na Muta, nikamwambia ninaomba wewe uachie nafasi moja kwa sababu tunaenda kutanua wigo wa demokrasia, mwachie bwana Muta. Kutokana na hilo, mwenyekiti wa mkoa alinijengea beef kali sana. Kwa nikaona demokrasia haipo. Ndo hilo lilonitoa zaidi Chadema.
Ninawashangaa watu wanapomsema Magufuli dikteta. Udikteta utoke Chadema uje kwa Magufuli. Mimi nimekimbizwa na siasa za kidikteta, siziwezi. Na sasa na washauri tu ushauri wa bure, wakitaka chama chao hicho kisimame, watumie tu kauli mbiu ya chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kisiwe kwenye maandishi, kiwe mpaka ndani, mpaka kwenye vikao vya maamuzi.
Paul Nyanda ni mwenyekiti Chadema wilaya ya Geita, ameelezea sababu za baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho kuendelea kukihama Chadema.
Chadema wengi wamekuwa wakirudisha kadi. Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza anaweza akaahidiwa hela ili arudishe kadi. Lakini ya pili ni mtu ambaye ameingia kwa hiari na anaweza kutoka kwa hiari.